Mnataka kusumbua Natembeya. Women rep wa Trans Nzoia ambaye anaitwa Siyoi. Siyoi, wewe ndio unapiga Natembeya vita. Ninyi mnakutana kwa hoteli pale hapa Karen, mnataka kusumbua Natembeya. Bwana, sisi tuko hapa kutetea kingpin wetu. Bwana, kingpin ni mmoja. Kingpin wa huko Western ni mmoja ambaye ni George Natembeya. Natembeya huyu huyu ambaye unapiga vita, huyu Natembeya amenyorosha Trans Nzoia. Nataka niwaambie watu na nataka niuhesabie moja kwa moja, tuingie na uone governor amefanya nini. Ule Natembeya ametengeneza hospitali ambayo inaitwa Wamalwa Kijana Referral Hospital. Anahamisha watu kutoka pale town, sasa hiyo wanaenda referral kule Wamalwa Kijana. Ule Natembeya ametengeneza dual carriage ya barabara ambayo inatoka roundabout ya Mishamo Hall kukuja kwenda mpaka line moja. Hiyo ni barabara. Ule ule governor ametengeneza headquarter ya Trans Nzoia. Yule yule governor ametengeneza uwanja ambao unaitwa Kenyatta Stadium. Wakati Talanta itakuwa inaisha hapa, hiyo Kenyatta Stadium itakuwa inaisha. Bwana, mnapiga mtu kama huyo vita. Na huko Bungoma watu wako hapo tu wanauza kiwanja ndege. Unajua ni fununu zilikuja juzi, kina Musalia na Wetangula wanataka kuuza kiwanja ndege. Bwana, wachaneni na mchezo bwana. Yule Natembeya ambaye tunapiga vita ndiye anataka kuunganisha watu. Nataka kuambia watu ya kwamba tuangalie huyu jamaa vizuri sana. Kitu kingine ambaye nataka kuambia watu about Natembeya, Natembeya alichukua pesa yake, hata kama ni yake ama ni ya county sitaki kujua, lakini ilileta maendeleo. Pesa alinunulia kila mtu mfuko wa mahindi ya kupanda. Ukumbuke Trans Nzoia ni kikapu chetu cha nchi yetu ya Kenya. Wakati hiyo mahindi ina grow, wakati hiyo mahindi inavunwa, inapatia watu chakula. Hapa Kenya wakati ugali inakosekana, watu wanalalamika kabila zote. Wacheni kusema kabila fulani ndio inapenda ugali. Hapana, hata yule mtu wa kutoka Eastern, yule mtu wa kutoka Nyanza, wa kutoka Coast, wa kutoka wapi, akikosa kula ugali mwanaume bwana haezi tenda matendo yake kwa kitanda. Kitanda bwana inataka nguvu bwana. Na yule Natembeya alileta hiyo chakula watu wakule, wakati watu wanavuna mahindi wakule. Mimi nataka kuambia governor, bwana, endelea hivyo hivyo. Sisi tunataka tuangalie maendeleo kama hiyo, ndio tutaenda kupigia Natembeya kura. Leo hii huwezi niambia mtu kama Wetangula na Mudavadi bwana wametufanyia nini na nini, na unataka ati nisimame nyuma yao. Hatutaki ukabila. Na kama sitaangalia ukabila bwana, nataka kuambia watu Wetangula na Mudavadi hatutaki.
Na Mudavadi na Moses Wetangula wanasema hao ndio viongozi wa Western, ndugu yangu. Una yapi ya kusema?
Bwana, wale watu wako pale vichwa mbili. Wakati wako vichwa mbili, vichwa mbili hivyo viko hapo kwa sababu ya tumbo zao, nafsi zao na familia zao. Lakini familia hizi ndogo ndogo, hata majirani zao, ukienda Mudavadi hata kwake shule primary, wakati walienda matanga, mazishi ya mama yake, hata hiyo primary na hiyo barabara haijajengwa kabisa. Pale tu jirani, ule ni mtu anaweza tusaidia kweli? Lakini nataka kuambia hata Wetangula. Wetangula pia barabara ya kwenda hapo juzi tu ndiye ametengeneza na inaenda kwa boma yake. Lami inaenda kwa boma yake. Kuna huyu jamaa anaitwa Lusaka. Lusaka bwana bro, nataka nikwambie kitu moja. Najua unanizidi umri, mimi ni kijana wako, unaweza nizaa. Lakini ya kwamba bwana, tengeneza Bungoma bwana. Nimeona lami umetandika imeenda kwako. Inaenda kwa saa hizi nasikia unafanyia kazi yako nyumbani kwa nyumba yako. Ulihamisha ofisi kutoka town Bungoma ukapeleka Mapera nyumbani. Bwana, wacha mchezo bwana. Tusaidie Bungoma ilainike bwana. Tunataka hiyo Bungoma ikue kama kaunti ya Trans Nzoia. Tunataka hiyo Bungoma ikue kama Murang'a kule kwa Kang'ata bwana, wakati anafanya kazi tuone pia maendeleo. Tunataka hiyo Bungoma ifanane ni kama yani at least tunaweza tembea. Mimi nataka kuambia Waluhya, bwana, angalia huyo jamaa anatembea. Mark his words na muangalie boli venye anacheza. Bwana, tiktaka zake ziko fiti sana. Asante.
So ukimalizia sema, nataka kusema Kingpin ni mmoja, George Natembeya ndio Kingpin wa Western. Ashikanishe Western, taka tu kila mahali kwa Western, tawe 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 tawe, ODM tawe, nini tawe tawe tawe. Kingpin ni mmoja, ni George Natembeya. Anzia hapo.
Nataka kuambia Waluhya. Nataka kuambia Waluhya kitu moja ya kwamba mliona juzi wakati Natembeya ametokea Vihiga, akaenda Kakamega, akaenda Busia, akakuja akaenda mpaka Bungoma pale Chwele.
Kwa boma ya Moses Wetangula. Akasonga mpaka Trans Nzoia kule kwake. Kwanza akaanza kukanyaka huyu jamaa wa Kiminini. Bwana huyu MP wa Kiminini bwana, nasikia wewe ndo unapiga Natembeya vita. Na ule ndio kingpin wetu. Na huyu mama women rep wa Trans Nzoia ambaye anaitwa Sioi. Sioi, wewe ndio unapiga Natembeya vita. Tunawajua. Tunawajua kabisa. Nyinyi mnakutana kwa hoteli pale hapa Karen, mnataka kusumbua Natembeya. Bwana, sisi tuko hapa kutetea kingpin wetu. Bwana, kingpin ni mmoja. Kingpin wa huko Western ni mmoja ambaye ni George Natembeya. Mambo ingine hatutaki kusikia. Tunataka kingpin ambaye anaunganisha vijana, anaunganisha wazee, anaunganisha wamama, anafungulia vyama. Kingpin ambaye analeta school fees. Kingpin ambaye ananyorosha barabara. Kingpin ambaye anajenga hospitali kama hiyo hiyo Wamalwa kijana. Kingpin ambaye anatengeneza viwanda. Kingpin ambaye anatengeneza hata ile stadium kama Kenyatta very soon. Pale Kenyatta viwanda vingi vinaendelea kuchezwa. Kuna hii timu ya Bandari pale Kitale. Bwana Bandari FC ilikuwa hata imekosa kabisa uwanja pa kuchezea. Lakini huyu jamaa amenyorosha hiyo na wachezaji wote wanaenda kupata nafasi. Asante.